Ziba maeneo. Basi weka hata kibao kwamba jamani, hii njia imezibwa, watu wameshaizoea. Ukitoka hapo shortcut, sio kwamba kila mtu ana hela ya bodaboda. Sasa hao watu wenye mageti yao wanapita wapi?
Tulia bwege. Toa kila kitu ulichokuwa nacho. Umeelewa? Sehemu zote huko hujaona kuongea na simu, unaongea na simu hapo kwa sababu umeona hapo kuna network sana. Si ndio? Bwege wewe. Toa cheni hiyo. Shajua kumbe unajiengeza, si ndio? Haya bwaga. Subiri wewe. Njoo wewe. Yaani usinitie hamu ya kuua kabisa mimi mwezi huu, mimi sitaki nataka mwezi huu upite bila kuua, umeelewa? Toa hiyo. Umeelewa? Unakimbilia wapi? Huku na huku pote pamoja, umeelewa? Kwenye chakula cha mtoto hapa hujaweka hela. Wewe unakimbilia huko. Ukimbilia uende wapi? Umo Gaza au Vietnam? Kule Lebanon unakwenda wapi? Unataka kwenda wapi?
Hamna baba.
Wewe.
Mwizi huyo!
Wewe.
Mwizi! Mwizi huyo! Mwizi huyo! Mwizi! Mwizi huyo! Mwizi!
Nini? Eh? Mbona unatuletea makelele ambayo tushasahau kuyasikia kwenye masikio yetu? Neno mwizi siku hizi tumesahau sisi mjini hapa.
Hela za watu za vikoba jamani, mimi nafanyaje? Mwanao kachukua sasa hivi kanipiga sijui.
Unasemaje wewe?
Mtoto wako kachukua vitu vyangu.
Wapi?
Kanikabia hapo nyuma hapo.
Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Kachukua simu na hela 220,000.
Wewe mama, wewe una uhakika na maneno unayosema au unabahatisha?
Yaani babu unavyoniona hapa mimi ndio niko hivi, kaninyang'anya kila kitu hapa. Nilikuwa natoka zangu hivi naenda zangu huko kupeleka hela za watu za marejesho.
Sasa nyinyi mnavyotaka mtoto huyu mimi nikamlelee wapi? Maana kila jambo baya mnampa yeye. Kwa nini?
Sasa mimi nimepita hivi sijajua kama ile njia kule wameiziba. Napita hivi nageuza tu huyu hapa. Nimekutana naye uso kwa uso na panga jamani, hela ya watu ya vikoba baba. Kaninyang'anya sana cheni zangu.
Wewe kapumzike mama, kapumzike.
Sina nikapumzika wakati mimi nimechukuliwa vitu vyangu mzee.
Sasa unataka kufanyaje? Unataka kupigana na mimi?
Yule ni kijana wako, ongea naye nipe vitu vyangu mimi na hela za watu mle za marejesho jamani.
Hivi kwa mfano mwenyewe anatokea hapo, unaweza kuthibitisha wewe?
Amechukua ndio.
Wewe unajitafutia matatizo ujue.
Wewe ongea naye tu taratibu, mimi vitu vyangu nitavichukua kwako.
Taratibu usingeongea naye wewe kuacha huko, niongee naye mimi taratibu. Kwa nini mnapenda kumuonea huyu mtoto? Kila kitu kibaya mnampa yeye bwana.
Baba usitetee wewe.
Acha bwana wewe.
Unamtetea tu kwa sababu wewe mwenyewe hata hujui.
Kwanza vipi?
Ah, njoo sasa wewe.
Kuna nini? Eh?
Anasema eti wewe umeiba eti wewe.
Sasa mbona nakimbia kama mimi nimeiba?
Ndio nashangaa mimi, yule atakuwa kajiibia yule.
Faza eh.
Naam.
Unajua mitiririko naleta mimi mambo kusingizia singizia mimi sipendi bwana ujue.
Mimi mwenyewe sipendi.
Mimi nakuheshimu Faza, umeelewa eh?
Ah, sana sana.
Alafu vitu vingine sasa viangalie. Angalia kauli ya kuniambia. Si umeelewa?
Sawa, sawa.
Hata kama mimi nimeiba mbona nakimbia?
Yule kajiibia.
Miayusho hiyo. Mzee hao unaletea mambo ya kiboya.
Wewe kapumzike.
Faza eh, wewe uboya.
Naam.
Wewe mtoto akuletea kesi hapa mwambie mimi si nipo hapa.
Ah, sawa. Ndio.
Mbona hajasimama kusema kama mimi nimeiba?
Na ungekuwa mwizi baba, hata mimi ungekuwa ushai kunikaba, bwana kuonea tu.
Kitu gani bwana hivyo wewe?
Kisa unanenepa bwana.
Angalia kesi za hukumu.
Ah, sana sana. Watu wabaya mtaa. Hizi chuki hizi. Lakini sasa maana watu wengi wanakuja kulalamika. Maana mambo haya bwana, watu wakikuchukia wanaweza wakutengenezea watu.
Faza eh.
Naam, naam.
Faza. Wewe ingia ndani mimi nikate mti huu.
Huu.
Eh.
Kwa nini?
Ah, nimeamua tu. Mazingira yawe safi.
Na hiyo.
Yeah.
Haka tankuone.
Au nenda ndani. Wewe ingia ndani.
Haya.
Au unasemaje?
Ah, angalia nyumba za watu basi sio kadondoshia kwenye mabati ya watu.
Wao wenyewe wametaka kujenga karibu na sisi. Wangejenga mbali mti ungedondokea. Uzinguo bwana.
Sasa hizi?
Wanakupeleka gazeti gani? Njoo kwanza wewe.
Na?
Za saizi wanakupeleka gazeti gani?
Ah, safi tu kwema.
Nini? Mkono wa nini?
Ah, tunasalimiana tu, tukujuliana hali, si wote wa Tanzania.
Eh. Kwa hiyo una chochote cha kuniachia?
Na. Eh?
Una chochote cha kuniachia?
Ah, wewe si kijana wetu bwana.
Naona kitu chini.
Cheki chini huko. Unaona kifaa hiko?
Masai.
Eh?
Masai.
Kinachokuchekesha nini sasa?
Eh?
Unacheka nini?
Asiponionyesha Masai.
Hujaelewa?
Kuhusu
Au mpaka nianze mwenyewe? Unajua wewe mimi nakuheshimu kama mzee wangu, umeelewa eh?
kweli kabisa kabisa.
Nakuheshimu. Wala sitaki nitumie nguvu nyingi. Wewe mwenyewe ushanielewa. Kama uelewi mimi niingie kazini.
No.
Sasa nakwambia unaniachia nini?
Sio za. Ya?
Unaniachia nini?
Kwa hiyo unataka nini?
Elewa bana, muda wote tu uelewi. We nini? Au tafuta kesi. Zama basi tuamalizane.
Hamna kesi wale.
We vipi bwana wewe?
Hizi ujue napeleka mchango ujue, mgonjwa yuko hospitali ujue, damu tushatoa tayari. Bado hela.
Aha, kwa hiyo hela. Kwa hiyo ndio unapeleka hospitali, si ndio?
Katika mchango, sio hospitali, kwenye mchango.
Ah, basi utawaambia bwana nimekutana na dokta njiani. Amechukua zile hela za sawa.
Haina shida, mbona sawa tu. Kubwa uzima tu bwana.
Umeelewa eh?
Hata wewe utawakilisha kwa sababu mimi nitawapigia hata simu kwa sababu tena sendi.
Eh. Aha. Una simu kwa hiyo wewe? Utawajulisha kwa simu.
Si ndio nitawapigia?
Simu yenyewe kwa
Yeah, kwani simu yenyewe maana basi simu yenyewe bovu bovu ujue.
inafaa, nitawapigia mimi.
Sawa, haina shida.
Sawa. Umeelewa? Poa.
Haina shida brother, haina shida.
Tabawe wewe. Nakuweka alama mimi.
Nini? Nini? Nini sasa usemi? Wamekata ulimi. Basi nenda kapumzike. Kapumzike nyumbani kwako.
Eh. Mbona cheka?
Kawaida.
Kawaida nini sasa?
Tochi inawaka simu moja.
Nini?
Simu moja tochi inawaka.
Ya kwako?
Kwani kwangu mie bwana.
Kwani wewe shida yako nini yani?
Hamna, nimekuja kukusalimia tu kaka. Si unajua mtaa mwenyewe mmoja huu watu. Bwana tumezoeana. Kama hamjaonana mnasalimiana.
Tukwende, wewe tukwende tukaoneshe mimi.
Wewe unasemaje? Eh?
Hamna bwana.
Eh?
Hamna kitu.
Njoo, njoo sielewi. Sielewi.
Basi chagua simu.
Sielewi. Hapo njoo hapo hapo. Njoo hapo hapo, njoo sio unaona mambo ya ajabu. Ukae kwa hivyo hivyo.
Ah, ngoja kwanza.
Kwa hivyo hivyo.
Nini kwani?
Njoo nataka nitoe ubongo kwako hapa sasa hivi.
Ili
Ndio huyo.
Mzee kwa hivi. Sitaki bwana.
Sasa subiri basi kwanza.
Sita. Ukae kwa hivi.
Unajua hiyo haina jirani hiyo.
Ukae kwa hivi.
Basi basi sogea huku sasa.
Wewe sogea kule
ngoja kwanza baba.
Sogea huku
Ukae kwa hivi.
bwana.
bwana. Sasa wanakutaka wewe sasa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Njoo nakwambia kaa kwa hapa. Unatuharibia muda wewe. Unaiba watu. Unaiba
Sasa ngoja kwanza wewe.
Ngoja kwanza.
mali ya watu.
Ngoja si unaambiwa huko, si unaambiwa umeiba.
Huyu mwasi umefanyaga nini?
Eh?
Ngoja kwanza.
Huyu mwasi umefanyaga nini?
Ngoja basi. Na wewe uangalie huyo.
Ngoja tatizo nini?
Hiyo bunduki bwana
Ngoja kwanza.
Wewe unataka kusemaje?
Wewe
Wewe unataka kusemaje?
ikilia buu ujue tayari.
Huyu ndio mwizi.
nataka nijue tatizo nini?
Sasa
Huyu mwizi ndio anaiba.
Wewe kakuibia wapi?
Mume wangu sikiliza.
ngoja kwanza bwana, ngoja kwanza.
Kamwibia wife. Ndio kamwibia wife.
Nani?
Hapo hapo.
Mimi nataka kujua tatizo nini?
Ndio mwizi kafanya nini? Kakufanya nini?
Sasa ngoja kwanza, subiri kwanza. Subiri basi kwanza.
Mzee hii
Hatuendi hivyo.
Wewe baba utakufa bure.
Baba.
Nataka nijue.
Wewe utakufa bure.
Njoo kaa wewe sasa. Kaa wewe sasa.
Nataka nijue.
Kaa wewe sasa.
Lazima utoe maelezo.
Weka nini bana?
Sogea pembeni, kaa pembeni, kaa pembeni.
Atoe maelezo. Wewe si ushamlenga yule, ushampima sawa.
Ah, ngoja kwanza.
Njoo mwambie akafanya nini huyu? Mwambie babake huyu.
Nikwambie mume wangu, kwanza huyu mzee mwenyewe anajua kama mtoto wake mwizi na anamfuga.
Wewe umemwibia huyo.
Kaniibia simu yangu, begi langu na hela zangu na
Njoo pasua.
Begi ndio lile pale nyuma.
kila kitu kaiba na saa yangu.
Begi la huyu ndio lile pale nyuma.
Ngoja nikumbuke kwanza baba, ngoja nikumbuke.
Mimi napasua kubongo.
Subiri kwanza bana wewe.
Ngoja, ndio lile baba, ndio lile, ndio lile.
Kumbuki kwani?
Nipe
Ngoja basi.
Baba, baba,
begi langu.
Subiri sasa.
lawa, lawa.
Sasa subiri kabisa. Sasa unataka begi, unataka nini?
Njoo kalete begi mimi namwekea kwa hapa.
Sawa, utaweka kwa huku jamani.
Tulia. Tulia.
Ngoja kwanza bwana, wewe hiyo sio nzuri bwana yeye.
Tulia sasa, tulia. Tulia.
Njoo tulia.
Na mimi saa yangu, simu yangu.
Eh? Eh?
Simu yangu na hela zangu.
Tulia hivyo.
Ah, ngoja kwanza bwana, unaniumiza bwana, wewe weka pembeni bwana.
Subiri.
Mtaa mzima hatuna amani
Nasemaje? Na simu yangu na
Hii hapa.
kwa ajili yako.
hela zangu.
Shika.
Eh? Simu.
Haya.
Leta niangalie kama kuna
Njoo
Simu hii hapa.
vidude hapa.
Kitu kidogo tu basi.
kapua kila kitu.
Sio kitu
Simu hii hapa.
Mpe.
kidogo.
Mpe simu yake, mpe.
Simu hii hapa.
Mpe.
Na mimi simu yangu.
Mpe.
Unaibu mteo.
Ndio hii hapa.
Leta.
Na hapo uje urudie tena kuibiwa.
Leta. Hela yangu.
Wewe cheni yangu iko wapi?
Hela yangu.
Cheni.
Nakwambia kabisa hapo mkubali kurudi.
Cheni yangu, cheni zangu ulizonivua.
Baba, cheni umeweka wapi baba?
Nani? Kwenye kabati, kwenye drawer.
Mpenda na cheni yake sasa.
Mimi napasua.
Nitakupa. Iko momo. Iko mle, angalia vizuri.
Mpea.
Hamna cheni humu.
Ipo mle.
Sikiliza.
Baba, weka pembeni basi kidogo.
Umesikia we mzee, we mzee.
Na mimi nakukanya makamu hayo ukirudia kuibiwa.
Eh?
Sio mahakamani kiibiwa kuibiwa.
Ngoja kwanza.
Wewe lazima nikwambie
Subiri basi kwanza.
Mimi napasua ubongo.
ukweli ujue.
Ngoja kwanza.
Sasa wewe nawe vitu vyenu simchapewa.
Njoo.
Sasa kama umepewa.
Hela hamna mume wangu.
Nini sasa?
Njoo hela hakuna sasa.
Eh?
Hela itapatikana baba, ngoja kwanza.
Njoo mimi nataka hela sasa.
60,000 hamna.
Kaza moyo kwanza, subiri kwanza kidogo.
Njoo ipatikane hela sasa hivi.
Ngoja kwanza basi tuongee bwana wewe.
Subiri basi.
Wewe mbona kama unanilenga mimi tu?
Uongee nini?
Subiri sasa.
Kumbe mlenge nani?
Ngoja kwanza bwana, ngoja bwana, ngoja.
Njoo.
Subiri kwanza. Mume wangu subiri, nipe simu yangu.
Ngoja baba. Msikize mkeo, msikize mkeo.
Mume wangu subiri kwanza.
Usiwe mjeuri, msikize mkeo.
Njoo.
Nipe simu yangu.
Msikize mkeo. Na?
Mimi napasua kichwa sasa.
Nipe simu zangu.
Hii hapa mama.
Naongeza ingine.
Na nyingine iko wapi?
Ongeza, shika.
Sitaki vitu vya wizi mimi.
Wewe ngoja wewe ngoja bwana, unajua ukibonyeza tu kubu tayari mimi unajua naondoka.
Njoo nataka vitu vyote vipatikane.
Weka pembeni sasa baba. Sisi tunaelewana.
Mpe simu yake ndogo.
Nipe simu ndogo.
Tunaelewana. Hii
Mpe.
Wewe unaambiwa toa.
hatari hiyo. Huo uchawi wa kizungu huo. Bwana wewe.
Watu wataaga picha tu. Mimi
Nipe simu yangu wewe.
Hii hapa mama.
nakwambia piga kwenye kichwa.
Ngoja basi, ngoja basi.
Ngoja, sikiliza.
Ah, subiri kwanza.
Weka.
Wewe mzee kwanza ngoja, sikiliza mzee. Mimi ni kitu cha kwanza nilichokuambia kwamba wewe mzee ndio unaotuharibia mtaa.
Weka chini basi kwanza.
Hebu sikilizeni, halo mnasikiliza msikilizi?
Ndiyo.
Njoo
Tunakusikiliza
Nasema hivi, huyu mzee ndio anatuharibia huu mtaa. Kwa sababu mtoto wako wewe mwizi na unajua kabisa na watu wanakuja kulalamika kwako.
Ndiyo.
Kwa nini uchukui hatua? Eh?
Anawafuga.
Kwa nini unakaa unafuga mwizi? Pamoja na kwamba wewe ni mtoto wako. Iko sawa sawa hiyo?
Sio sawa.
Isitoshe, wajumbe wanaelewa swala hili. Watu wakaenda kulalamika kwa wajumbe, wanafikia mahali wajumbe hawachukui hatua. Sasa wewe unafikiria inakuwaje?
Sawa, sawa, hivyo unavyosema ni sahihi. Sasa na mimi nataka kujua kitu kimoja. Huyu mimi nimekubali mwizi na mimi nimemfuga vizuri sawa. Lakini sasa huyu kaja na hili bunduki. Likoje swala hili kisheria? Analimiliki kisheria?
njoo nataka mali yako.
Anaimiliki kisheria hiyo?
Tena
Sasa bwana, wewe hii kwanza hii ina nyaraka zake. Lazima umiliki kisheria. Wewe unamiliki kisheria?
Unamiliki kisheria hiyo?
Njoo ya mwizi.
Ya mlinzi.
Nichukua pale kwa mwizi tu mara moja. Mkangu mikaibiwa afu huyu anazunguka zunguka.
Umechukua kwa mlinzi?
Umeona sasa?
Njoo kwa mwizi.
Umeona sasa?
Itabidi tuendeni kituo cha polisi, pale ndipo tutakapoenda kupata uhalali wa kila jambo.
Huyu atashtakiwa
Huyu mwizi
na huyu hapa huyu.
kabisa.
atashtakiwa katika masuala yake ya wizi, na wewe naye utabidi ukaguliwe, ueleweke hili
Acha mambo ya polisi.
Gobole umelitoa wapi?
gobole unalimiliki kisheria au la.
Njoo vitu vyako vyote umepata?
Bado 60,000 tutaenda tutaipata tu madamu
Twende kwanza polisi.
Lazima twende polisi.
nimeshafika hapa.
Twende polisi.
Lakini nikwambie mzee wangu, wazee kama hawa hawako, hayuko huyu peke yake, wako wengi wanafuga wezi, wanafuga wahalifu.
Mimi ninalifahamu hilo.
Alafu na mtaani wanaharibu mtaa, na sehemu yoyote mkiona kijana mmoja au wawili wanasababisha mtaa kukosa amani, tuandamane sisi wananchi, watu kama hawa hawafai.
Kweli.
Baby.
Lakini nyinyi kuna kitu mnanionea.
Baby, baby.
Nyinyi mkiniambia mimi nafuga wezi peke yangu mnakosea.
Oi.
Na nyinyi mnafuga wezi mnakubali vipi kuibiwa? Kwa kubwa zima msigome.
Na wewe mwenyewe utaenda kutoa maelezo polisi,
Unagomaje?
Na wale wenu muibiwe tena mtanitambua.
nakwambia.
Unasemaje?
Twende. Twende polisi.
Wapi?
Polisi twende utarudi.
Baba kati vitu vyao usisharudishia.
Wewe twende bwana wewe.
Utarudi.
Tunaenda polisi, mume wangu afike polisi unaligobole.
Leo tunampeleka na gobole huyu.
Njoo mimi.
Na wewe twende.
Wewe twende, usijali,
Twende.
Twende bwana.
tutajitetea. Twende polisi.
Ngoja bwana, mimi nahitaji kirahisi rahisi namna hii bwana.
Wewe unataka ugome? Unataka kugoma?
Anagoma kwenda polisi.
Nimwambie.
Wewe una sheria ya kumiliki hiyo.
Wewe kisheria.
Twende, atafika polisi huyu.
Twende.
Unamiliki kisheria hiyo? Sikufichi mimi. Huyo ukibonyeza hapo nikinipiga buu nikifa mimi. Mahakamani nakuja kutoa ushahidi mimi mwenyewe. Mwenyewe nakuja kutoa mahakamani ushahidi.
Twende polisi.
Wakati ushakufa.
Sawa ndio, kwa nini? Kwa nini kitu na akimiliki kihalali? Kwa nini atakunipiga nacho ambacho kifaa sio cha halali? Maana kitu gani?
Sheria na kifo ipo. Naam.
Si watu.
Naenda kusema nini mimi kwa wahusika? Nikifika polisi nafikiri nitabaki. Silijui mwanzo wala mwisho. Toka nizaliwe sijaishika hilo. Wangu na mimi.
Sasa mume wangu wewe, twende ukurudishe kwa mlinzi.
Wewe wewe.
Sasa
Hilo unalo lako hilo.
Wewe.
Hilo lako.
Wewe twende tumpelekee mlinzi.
Wewe kama hodari kamnongoneze kamanda nimeleta hapo uone.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima, Superbrand Afrika Mashariki.